Riggy G asiende nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasmuel, wewe ni ng'ombe, wewe ni takataka, sijui uliokotwa wapi na sijui ulizaliwa na nani. Wewe kwanza, wewe ulijiweka ati wewe ndio Gen Z. Wewe ni kumbavu kwenda mahali yao MP wako, na wewe tutakushughulikia siku moja. Huyo Kasmuel tutakuja kumshughulikia one day. Hakuna haja kupembeleza huyu kijana. Huyu kijana anauza vijana polepole ati kwa William Ruto, anauza vijana kwa William Ruto. Wewe siku moja tutakushughulikia, utashangaa. Mimi ninaambia vijana, usiogope mtu. Hii Kenya tuko free kuongea. Na pale Bomas tulikuwa tumewekewa time. Ukiongea against ati Rigathi Gachagua asiende, wewe unaongea dakika moja ama upigwe. Hiyo ndio ilikuwa huko Bomas. Hata nashukuru tu Mungu walikuwa wameniambia apologize and go. Mimi nikajifanya kichwa ngumu, nikasema lazima message yangu ifike, na nilifikisha message. Saa hii nikitoka hivyo, gari ya V8 ya black, ninaendesha tu pikipiki yangu tu, ninaona mtu tu ameweka kioo chini, ananionyesha kidole, wewe bwana, uoga iliniingia nikashindwa. Hawa watu wanataka kuniweka kwa hii gari wapotee na mimi. Niliendesha pikipiki mbio, nilisimamia hapa Jacaranda, nilisimamia hapa Jacaranda. Na mimi nataka kuambia wananchi, William Ruto anajaribu kutustua ati tuachane na hii kitu. Mimi nataka kuambia wananchi, either Ruto achague mbili, wote nyinyi wote, Rigathi Gachagua na yeye waende nyumbani ama tuwatoe sisi wenyewe. Hata siku hizi kuingia parliament si kazi. Kazi tu ni tuambie polisi wakae na mabunduki zao tayari, wale wataua waue, na sisi tushughulikie hao wengine. Sasa Kimani Ichung'wah sie ni mwanaume. Kimani Ichung'wah akisimama kwa bunge alikuwa anaongea na sauti. Eh? Jana alikuwa hata sijui alienda wapi. Alificha makenda hata kuonekana mahali popote. Si angeenda huko Kikuyu, aenda aseme Rigathi Gachagua aende.